Waziri Mkuu, kupitia hadhara hii tunatoa shukrani za dhati kwa ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dodoma na Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa kukubali kutupatia kiwanja hicho pamoja na kuendeleza ushirikiano wa hatua mbalimbali za ujenzi hadi hapa jengo hili lilipofikia leo. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu ulianza kwa kufanya usanifu wa majengo, kazi ambayo imefanywa na kitengo cha ushauri wa kitaalamu cha Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kwa gharama ya shilingi milioni 234,342 ikijumuisha usanifu wa michoro na usimamizi wa mradi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kukamilisha usanifu wa michoro, Wakala wa Vipimo iliingia mkataba wa ujenzi na mkandarasi Mohamed Builders kwa gharama za shilingi bilioni 6 milioni 170 786 110 na senti 60 kwa kipindi cha miezi 30. Ujenzi ulianza rasmi tarehe 2 Julai 2022 na utakamilika tarehe 25 Januari 2025. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili la ghorofa 5 au sakafu 6 linajumuisha vyumba vya ofisi 60, maabara moja, ukumbi wa mikutano wenye uwezo wa kuhudumia wastani wa watu 100, ukumbi mdogo mmoja wenye uwezo wa kuhudumia watu 20, kantini moja, maktaba ndogo moja na eneo lenye uwezo wa kuegesha magari 41.
Ujenzi wa jengo hili ulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022 na mkandarasi aliripoti rasmi tarehe 2 ya mwezi huo huo mwaka 2022, na tunataraji kukamilika ujenzi wake pale tarehe 25 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Mpaka sasa ujenzi umefikia wastani wa 70% na kiasi cha shilingi bilioni 3.25 tayari zimeshalipwa kati ya kiasi cha shilingi bilioni 6.17 ambazo zinatakiwa kulipwa pale ukamilifu wa jengo hili utakapokuwa umedhihirika. Jambo muhimu na kujivunia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba jengo letu hili linajengwa kwa kutumia mapato yetu ya ndani ya taasisi ya Wakala wa Vipimo. Hongereni sana Wakala wa Vipimo, mmeonyesha njia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi huu ni sehemu ya kutimiza maelekezo ya serikali ya kuzitaka taasisi za serikali kujenga ofisi zake katika jiji la Dodoma ambapo ndiyo makao makuu ya serikali yetu.
Watumishi wote wa Wakala wa Vipimo, kumbukeni kuwa taasisi yenu imepewa wajibu wa kumlinda mlaji, lakini kumlinda muuzaji na mnunuzi wake kwa kuhakikisha kwamba kile kinachonunuliwa au kuuzwa kinakuwa sawa kabisa kabisa na vipimo vinavyokubalika ambavyo nyie ndio wasimamizi. Na hivyo basi kila mmoja wenu ni lazima atimize wajibu wake ili kumlinda mlaji, ili muuzaji na mnunuzi wasiibiane. Hilo ni jukumu lenu. Kwenu tena Wakala wa Vipimo na watumishi wote mko hapa, simamieni vyema sheria ya vipimo sura namba 340 pamoja na kanuni zake mlizoziandaa zinazolenga kukagua kwa uhakiki na kuhakiki mara kwa mara vipimo vinavyotumika katika sehemu mbalimbali zinazochochea ukuaji wa uchumi, iwe ni sekta ya serikali au sekta binafsi. Nazungumza hii kwa sababu serikalini huku tunafanya manunuzi ya vipimo kama mita za TANESCO, mita za maji na aina nyingine yote ya mita. Nenda mpime, wala msiache eti kwa sababu sio taasisi binafsi. Mita hizo zinakuwa zisome sawa sawa ili walaji wasiibiwe, iwe ni za maji au TANESCO. Hiyo ni kazi yenu. Nakumbuka ugumu mliopata wakati ule shirika moja liliponunua mita, mnakwenda sema hii serikali bwana. Yaani nyie msipime kwa sababu yenyewe ni serikali. Hakuna hicho kitu, tunamlinda mlaji.
Lakini pia katika uchunguzi huo msiache pia vipimo vyote ambavyo vinafungasha bidhaa mbalimbali kama vile mazao muhimu. Mjomba Mpoto hapa alimleta mzee mmoja akabeba gunia la karanga. Gunia lenyewe kama mfuko unatakiwa kuwa na ujazo wa kilo 100, yeye kaweka kichuguu kina kilo 20, lakini analipa gharama za kilo 100. Hiyo haikubaliki. Kwa hiyo swala la lumbesa naomba nilisisitize hapa kwamba wakala wa vipimo, wekeni utaratibu mahususi wa udhibiti wa masuala ya ufungashaji wa bidhaa usiozingatia vipimo sahihi, almaarufu kama lumbesa. Tunarudia tena, tumeshatamka mara nyingi, lakini tunaona lumbesa zinaendelea. Nenda mkadhibiti lumbesa. Lumbesa kilo ni zaidi ya zile zinazokubalika. Kama mtu anataka vitunguu kilo 100, anunue kilo 100 kwa mkulima na vifungashwe kwenye gunia la kilo hizo. Iwe ameweka kichuguu kina kilo 100, analipa kilo 100, hiyo haina shida. Lakini jukumu lenu nyie ni kusimamia hayo kwa yanaendelea. Kwa kero hii imekuwa ya muda mrefu, na lazima sasa muhakikishe mnaondoa malalamiko haya ya wakulima wetu ambao wanatumia nguvu nyingi, wanavuja jasho sana, lakini mwisho wanaibiwa. Haya lazima tuyalinde ili kuwafanya wananchi waweze kuona kwamba sheria inawalinda pia na wao. Nne, kwa wafanyabiashara na mko hapa, zingatieni utaratibu wa kanuni za vipimo ambavyo vimewekwa na serikali. Acheni mtindo wa kuchezesha mizani, fanyeni vipimo vya haki ili wateja wetu waweze kupata bidhaa hiyo ikiwa na vipimo sahihi.